Na shirika lisilo la kiserikali la kimataifa la Rainforest Alliance linatarajiwa kutoa mafunzo kwa wakulima 50,000 katika kaunti za Embu na Kirinyaga kuhusu kilimo hifadhi na ukulima jumla ili kuongeza mapato yao. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Julius Ng'ang'a, mafunzo hayo yanawalenga hasa wakulima wa chai na kahawa, yatawaelimisha wakulima namna ya kuongeza uzalishaji wa mimea yao huku wakidumisha rutuba ya udongo. Akizungumza mjini Embu, Ng'ang'a alisema wakulima hao pia watapewa mafunzo kuhusu ukulima wa mimea mipya itakayowasaidia kuongeza mapato.
We have seen land productivity in Embu County going down due to various factors, largest of which is due to climate change. We are confident that this partnership between Embu County Government and Rainforest Alliance will increase the productivity of agriculture commodities.
Tunawaonyesha mambo ya kulima na mbinu mpya zile zinaangalia udongo, mchanga, ndio tuongeze rutuba kwa mchanga. Pia kupanda miti ile inahakikisha tuko na kivuli ya kutosha. Pia tukitumia ile miti ambayo pia inaweza tupatia matunda kama miti ya avocados, macadamia, ndio wakiendelea kuuza mazao yao ya kahawa na majani chai, pia wapate fedha kutoka kwa hizi miti.
Ningetaka turudishe ile Agricultural Act. Hakuna activity yoyote apart from tree planting inaweza kuwa kwa mto, kwa mlima 40, above 45% slope, kwa sababu ita save ama itasaidia milima yetu. Imeenda, maji imeenda, catchment areas imeenda, mito iko na maji kidogo.